Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Nambari zake ni 0744 811 653 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inaendelea kwenye application ya SMX app, wakati sisi tuko katika episode hii ya 9 leo. Huko kwenye application imeshaisha yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 8 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo kijana Imrani alikuwa ameshamaliza mafunzo kwa babu na alikuwa amepewa jambia lile kwa ajili ya mapigano. Kilichoendelea, karibu sana, niko nacho hapa katika sehemu hii. Ni sehemu ya 9. Simulizi inaitwa Itakuwaje. Upande wa pili, askari mmoja alionekana kuingia kwa kasi kweli kweli katika jumba ambalo alikuwa anaishi Prince Muniri. Kwa bahati alifanikiwa kumkuta Prince akiwa nje akifanya mazoezi ya kulenga shabaha kwa kutumia mshale. Japo ilikuwa ni usiku, lakini kupitia miale mingi ya moto iliyokuwa imetundikwa kumzunguka yeye ilimfanya aione sehemu ile kwa angavu barabara kabisa. Kuna kitu gani? Mbona haraka zote hizo vipi? Prince aliuliza vile haraka mara baada ya kumuona askari wake alikuwa anakuja mputa mputa kwake. Kuna jambo la muhimu sana Prince, naomba tubaki peke yetu tuzungumze, alizungumza vile mlinzi, na Prince naye pia akatoa ishara walinzi wote wapishe, na mara baada ya kuiona ishara ile wakarudi nyuma kwa hatua kadhaa kiasi kwamba isingelikuwa rahisi kusikia kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Ehe, una ujumbe gani? Aliuliza vile Prince Muniri. Prince, nimefanikiwa kujua anapoishi yule mfungwa yule. Hakufa, ni mzima kabisa mheshimiwa, alizungumza vile askari ule, jambo lililomshtua sana mwana mfalme Muniri na kufanya mapigo ya moyo wake yamdunde kwa kasi kweli kweli. Unasemaje wewe? Aliuliza vile Prince Muniri kwa hofu kubwa kweli kweli. Kwa macho yangu wewe mwana wa mfalme, nimemshuhudia binti ule na mpaka makazi yake alipo jana na leo pia nimewaona pamoja. Na kuambia ukweli kabisa mwana mfalme, siongopi kitu, alizungumza vile askari ule, na ukweli alikuwa anamtazama kwa hofu mwana mfalme. Umesema kwamba una uhakika na hiki ambacho unazungumza, si ndio? Aliuliza vile Prince Muniri. Bila shaka mwana mfalme, alijibu vile, na bila shaka alimdhihirisha kabisa mwana mfalme kile ambacho alikuwa anazungumza kilikuwa ni cha ukweli kabisa. Mwana mfalme Prince Muniri alianza kuhisi ganzi ya ulimi. Kila neno ambalo alikuwa anataka kulitoa lilikuwa ni zito ajabu kweli kweli. Basi sawa, sasa naomba andaa kikosi cha askari 50 kwa siri, halafu mwende mkaniletee hao watu wanaosema kwamba mmewaona. Fanya haraka sana, mimi muda huu naelekea kwa mama kumpatia taarifa hizi, alijibu vile mwana mfalme, na alikuwa anaonyesha kuhaha kweli kweli, maana hata sura yake pia ilikuwa imechaka kwa jasho tupu kweli kweli mara baada ya taarifa zile. Heshima kwako mwanafalme, ili kuonyesha amekubaliana na kile ambacho alikuwa amezungumza mwanafalme. Alitoa heshima kwa kuinamisha shingo yake na kuinyanyua tena, kisha alitoka haraka wakipishana njia. Prince Muniri alikuwa anachukua jeshi lake kuelekea kwa mama yake Malkia Zuleka, na yule askari alikuwa anashika njia kuelekea kule kilipokuwa kikosi cha jeshi. Muda mfupi baadaye walionekana wakitoka nje wakiwa wamevalia vinyago vyeusi na kuficha nyuso zao kama maninja. Walitoka kwa wizi katika ufalme bila hata kugundulika. Hilo liliwezekana kwa sababu alitumia njia ile ile ambayo sio rasmi kabisa na njia ya dharura. Muda mfupi baadaye, katika kasri ya Malkia kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Nimechoshwa kabisa na maneno yako ya kijinga kila siku Muniri. Umekuwa ni mpumbavu sana wa daraja la juu mwanangu. Sasa unaniambia kitu gani hiki? Mwenyewe kabisa kwa kinywa chako alithibitisha unakusema kwamba atakuwa amekufa. Sasa huyu ambaye unasema kwamba ameonekana akiwa ni hai kabisa mzima ni nani? Hebu niambie, huyu atakuwa ni mzimu au? Hivyo wewe Muniri, kichwa chako kikoje wewe? Alikuwa anafoka vile Malkia kwa nguvu zote kweli kweli muda mfupi mara baada ya kupenyezewa maelezo na mwanae Muniri. Lakini mama, huu sio muda wa kugombezana. Sisi sote hatukujua kabisa alipo na tulidhania kwamba atakuwa amekufa. Sasa ni kwa nini mama unanitupia mimi lawama zote hizi? Wewe si ndio ulimchoma sindano za sumu ukasema kwamba atakufa taratibu? Sasa mama, lawama zote ni kwa nini zinaangukia kwangu mimi? Mimi nina hatia gani mama? Ama kosa langu ni kuja kukuambia tu taarifa hizi? Muniri naye alipanda vile na kumjibu kwa hasira zote mama yake. Sawa mwanangu, lakini wewe ndio uliyeniaminisha kwamba atakuwa amekufa. Sasa leo unaponiambia tena sijui kaonekana wapi na kwa sikuelewi kabisa, sikuelewi Muniri. Mama, itabidi unielewe tu. Tayari huyo mtu kaonekana, tupange plani B namna ya kumdhibiti asifike hapa kuliko kuendelea kulaumiana humo ndani bila faida, Tunapoteza nguvu zetu tu kulalamikiana mama, alijibu vile Muniri. Acha zipotee tu hizo nguvu. Kuna una faida gani sasa wewe? Baba mzima hovyo kabisa wewe. Yaani wewe ni bogas kabisa, una la maana kabisa Muniri. Kichwa kikubwa, akili hauna kabisa mwanangu. Sasa umempatia nafasi adui ajipange, wewe uone. Umekaa tu umenyosha miguu eti nimetuma watu, unaniaminisha kitu ambacho hakipo kabisa. Sasa utajua mwenyewe kama msalaba kila mtu aubebe wa kwake, alijibu vile Malkia Zuleka na kutazama pembeni tu. Mama, kweli umefikia hatua kama hiyo kweli? Sasa unataka mimi nifikie hatua gani? Wewe si uliyataka? Huu ni uzembe wako mwenyewe Muniri. Mimi lazima nikulaumu wewe. Lakini mama, sikupaswa kabisa kulaumiwa mimi. Alaumiwe nani sasa kama sio wewe? Unataka nilaumiwe mimi au? Sio hivyo mama, lakini nini sasa? Da mama, ningejua hata nisingekueleza hili swala na ungeliacha tu kweli. Alikuwa ni mkali sana Malkia Zuleka, mithili ya mnyama mbogo mwenye kidonda. Lolote ambalo alikuwa anaambiwa lilikuwa linazidi kumkera katika moyo wake tu. Muniri alimtazama sana mama yake. Alivuta pumzi ndefu na kuishusha taratibu na kisha alizungumza. Mama, punguza presha kwa sababu hili swala tutalidhibiti tu. Nimeshakituma kikosi kazi kiende huko na kuhakikisha kwamba huyo mtu analetwa. Na mara hii mama, tutahakikisha kwamba turudi tena makosa ambayo tumeyafanya mwanzo. Mimi mwenyewe kwa mikono yangu nitakiondoa kichwa chake mbele yako mwenyewe. Alizungumza vile kwa upole mno Muniri kupoza joto ambalo lilikuwa limempanda mama yake. Akasogeza mkono na kisha kumgusa mkono mama yake. Sawa, lakini mwanangu, kuna muda unanitia hasara sana, unajua kwa mambo ya kijinga ambayo unayafanya wewe. Mengi hayanipendezi kabisa mwanangu. Umekuwa ni mtu wa kushindwa kila siku, yani kila kitu ambacho unafanya unashindwa tu. Alijibu vile kwa upole Malkia Zuleka. Na kuahidi mama yangu kwamba safarini itakuwa mshindi. Sintokuwa ni mshindwa tena. Kwa ahadi siku zote unakuwa mwepesi sana mwanangu, lakini katika utekelezaji ni sifuri kabisa, unajua hilo. Mwanangu, sisemi haya kwa ubaya. Mimi natarajia uje kuwa mfalme shupavu imara kama simba wa nyika. Unajua nini mwanangu? Simba anaponguruma hucheza nani? Wewe ndiye simba ambaye utakayetawala ardhi hii mwanangu. Sasa unapokuwa mnyonge na legelege unanitia unyonge hujui tu mwanangu. Alizungumza vile maneno hayo Malkia, na maneno hayo yalimwingia kweli kweli mwana mfalme Muniri. Akamuitikia mama yake kwa kutikisha kichwa na kisha akaambatanisha na sauti nzito. Mfalme ni mmoja tu mama, na mfalme huyo ndio mimi hapa, alizungumza vile Prince Muniri. Nikiwa nimebakiza hatua kadhaa nizunguke uani ulipo mlango wa kuingilia ndani, nilishtuka sana mara baada ya kusikia sauti ya kike ikipiga kelele, na sauti ile ya kike nilikuwa naijua vizuri kabisa. Ilikuwa ni sauti ya binti wa karibu nami. Ilikuwa ni sauti ya mtu ambaye nimemzoea kabisa akiwa anaomba msaada. Anisia! Nilishtuka sana mara moja, nikaongeza kasi kwa kukimbia na kumkuta Anisia akiwa katikati ya wingu zito la askari ambao hawa walikuwa wamemfunga nyuso zao wakimvuta kwa nguvu kweli kweli. Hey, hey, hey nyie! Niliwaita vile nikiwa nimesimama nyuma yao, nao walishtuka na kugeuka haraka kunitazama mimi pale ambapo nilikuwepo. Mnampeleka wapi huyo? Niliuliza vile na huko nilikuwa namtazama Anisia tu. Imrani, tafadhali naomba nisaidie, alizungumza vile Anisia, lakini askari mmoja alimzima kwa kumpiga na kitako cha jambia nyuma ya shingo yake. Kitendo hicho kilimpelekea kupoteza fahamu binti yule pale pale. Sasa umejileta mwenyewe nasema, alizungumza vile kwa dharau kweli kweli askari mmoja, na huko alikuwa anamwachia mkono mmoja binti Anisia. Akaanza kunisogelea taratibu mimi pale ambapo nilikuwepo. Tageti yetu haikuwa kwa huyo malaya, yeye amejipendekeza mwenyewe tu. Tageti yetu sisi muhimu ilikuwa ni wewe. Hey, nyie mnakuja kitu gani? Alizungumza vile askari mara baada ya kujiongelesha maneno yale mwenyewe. Walipanga safu vijeba sita mbele yake. Walikuwa na mishale haraka wakaanza kuifyatua kunielekea mimi, lakini macho yangu yalikuwa kasi zaidi ya mishale ile. Nilipangwa kwa kasi kutumia jambia lile ambalo sikuwa nimelitoa katika kitambaa chake bado. Walirusha sana mishale ile, lakini yote nilikwepa, mingine nilipangwa kwa kasi vile vile. Kila mshale ulivyokuwa unanisogelea nilikuwa na uposhi pembeni, na huko nilikuwa nasogea mbele taratibu. Macho yalimtoka askari yule akiwa anashangaa kweli kweli namna gani ambavyo mimi nilikuwa napangwa mishale ile yote. Mnafanya kitu gani sasa nyie? Shambulieni, aliamuru vile mara baada kuna mishale yote waliokuwa wameilenga haikufua dafu kabisa mbele yangu. Askari lukuki wakanizunguka wakiwa wamechomoa jambia zao pia wakaniweka katikati yao. Askari mmoja akaanza kunishambulia kwa kasi, lakini nikamtuliza kwa ngome nzito moja tu ambayo hii nilipiga katikati ya shingo yake chini kidogo ya kidevu. Wakaingia na wengine pia wakinishambulia kwa mkupuo, lakini mimi sikuwa natumia aina yoyote ya silaha zaidi, nilikuwa nakwepa tu. Na kadri ambavyo nilikuwa napata nafasi ya uwazi, Nilikuwa napiga na kuvunja kwenye maungio yao ya mifupa kabisa. Ndani ya muda mfupi askari wote walikuwa chini wakiugulia maumivu. Walikuwa na gaga tu chini kwa maumivu makali mara baada ya kipigo. Wow, alipiga makofi kwa dharau askari yule ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao, na bila shaka ndiye alikuwa ni mkuu katika kikosi kile ambacho kilikuwa kimekuja pale. Safi sana. Na kwamba najua vizuri sana kupambana naye. Basi nionyeshe na mimi uwezo wako wa kupambana, alizungumza bila askari yule, kisha alitoa cheni yake iliyokuwa na silaha mbele mithili ya kisu, akaanza kuizungusha kunilenga mimi. Alicheza nayo kwa muda mrefu sana akiwa anatafuta nyama yangu, lakini nami nilikuwa macho na haraka kweli kweli kuikwepa. Alitumia nguvu na hasira zote, na mara baada ya kuona kila mbinu ambayo alikuwa anatumia kunishambulia alikuwa anagonga ukuta. Alitupa kando silaha ile na kuchukua moja kati ya jambi ambalo hili lilikuwa linazagazaga pale chini na kuanza kunishambulia nalo. Alijaribu bahati yake kunishambulia, lakini bado ilikuwa hola kabisa. Kila ambapo alikuwa anarusha jambia lake alikuwa anaambulia patupu kabisa. Akarusha tena usawa wa shingo yangu na mimi nikainama chini ili kusudi kulikwepa. Kisha nikaibuka na ngumi nzito nikamkita kifuani mwake. Ngumi ile mara baada ya kumfikia ilimrudisha nyuma kwa hatua kadhaa, na kwa mdomoni alikuwa anashindwa kabisa kuzuia damu kumtoka. Alikohoa damu tupu askari yule, lakini hakuchoka, bado alikuwa anaendelea tu kutaka kuonyesha uwezo wake, lakini tayari nguvu zilikuwa zimeshaanza kumwishia. Kila ambapo alikuwa anarusha jambia lake alikuwa na nguvu kabisa, alikuwa anarusha kama mlevi wa pombe hivi, na mimi sikuwa namuonea huruma kabisa. Nilianza kumpiga mateke mfululizo huko na huko, na kisha nikazunguka nikaishia kumpiga na teke la kuruka juu ambalo hili lilitua kifuani mwake na kumrusha hatua kadhaa nyuma. Alijaribu sana kuamka kusudi aendelee kujipambania, lakini bado uwezo wake ulikuwa umeishia pale. Nitakumaliza kama tu hautojibu swali langu. Na nikawatuma. Nilimwendea pale ambapo alikuwa ameanguka na kisha nikamuuliza swali hilo, na huko nilikuwa namwelekezea ncha ya jambia lake shingoni mwake. Ni uwe tu, alizungumza vile. Kukuwa si tatizo kabisa kwangu. Nitakuwa vizuri tu kama utaenda kinyume na kile ambacho mimi nakuuliza. Nakuuliza tena swali kwa usalama wako, nani aliyewatuma? Niliuliza vile tena na kisha kutoa kinyago chake kumtazama vizuri usoni, alikuwa askari gani? Ni uwe tu. Aliendelea tu kushikilia msimamo wake kwamba ni muue tu. Sawa, nilijibu vile na kisha nikashika jambia lake na kulinyanyua juu niondoe kichwa chake, lakini kabla sijafanya hilo akanyosha mikono yake juu kusarenda. Tafadhali sana naomba usiniue, nitakwambia. Usiniue tafadhali. Kufa unataka na kuishi unataka pia. Unajitia ujasiri ingali ni muoga. Jasiri hashi asili. Wewe sio jasiri bali asili yako ni uoga. Acha kuiga. Haizungumza ni nani ambaye amewatuma? Nilishusha jambia na kumtazama na kisha nikalitega vyema masikioni. Ni Prince Muniri. Muniri ndio aliyetutuma tuje tukukamate wewe na huyo binti. Na kwamba usiniue tafadhali, alizungumza vile. Kumbe ni Muniri eh? Ndio, alijibu vile yule askari kwa kitete kweli kweli. Sasa nakupatia ujumbe ufikishe kwake. Nenda kamwambia kwamba jipange kisawasawa. Yule ambaye alikuwa anamuona na kumuita paka kipindi kile, kamwambia kwamba imekuwa ni duma asiyefaa kabisa. Fikisha ujumbe wangu, mwambie kwamba Imran kasema kwamba uandae sherehe ya kifo chako mwenyewe. Yuko njiani anakuja. Nilizungumza pale kwa hasira kweli kweli, kisha nikamnyanyua mtu ule na kisha alitoka kwa mwendo wa kujikongoja pale. Niligeuka na kisha nikawaendea mwili wa Anesia pale ambapo alikuwa ameanguka. Nikamnyanyua mara baada ya kumfikia na kumbeba mikononi na kumrudisha ndani. Kwa muda wa dakika kadhaa hivi nilizomweka ndani, alizinduka kama mtu ambaye alikuwa ametoka kulala katika usingizi wa kifo hivi. Imran, aliita vile mara baada ya kufumbua macho yake na kunikuta mbele yake kando kidogo na sehemu ambayo alikuwa amelala yeye. Anesia, vipi umeamka kumbe? Niliuliza vile kwa sauti ya chini, na huko nilikuwa namtazama Anesia alivyokuwa akijikusanya na kuketi kitandani pale kwa kuegamia ukutani hivi. Ya, imekuwaje? Kwa nini niko hapa na wale watu ni akina nani? Ni kwa nini walikuja kwangu mimi? Walikuwa na lengo gani na mimi? Aliuliza vile maswali mfululizo Anesia. Wale watu siwajui kabisa, lakini nimegundua kwamba walitoka katika ufalme. Wametoka katika ufalme? Anesia alishtuka sana mara baada ya kusikia vile. Ndivyo walivyonieleza wao. Mfalme ndiye akawatuma waje wanikamate au wala sio mfalme. Ni nani sasa kawatuma kama sio mfalme? Muniri ndio aliyewatuma. Muniri mwana wa mfalme? Aliuliza vile tena Anesia kwa mshtuko kweli kweli ulioyatia macho yake pima kwa mshangao mkubwa. Ndio, ni Muniri.
Hasa Munira ananitakia nini jamani, ama kisa ni nilikusaidia wewe? Aliendelea kuachia maswali mfululizo Anisia. Sijajua anachoanza kitu gani, lakini lengo lao kubwa hakuwa ni wewe. Walikuwa kama chambo ya kuninasa mimi tu. Kwa nini mimi? Na ni kwa nini wewe pia? Aliuliza pale Anisia. Sababu unayo na unaifahamu vizuri kabisa nje ndani. Bila shaka unahusishwa katika hilo kwa sababu wewe ndio uliokoa maisha yangu mimi. Sasa nilichokiwaza ili kusudi nisiuingize katika hatari. Mie washa nirudi Ikulu kule kule. Nilizungumza vile kisha nikaweka kituo kikubwa kupisha utulivu utawale ndani mle. Lakini Anisia jambo hilo halikumuingia kabisa akilini mwake. Urudi tena Ikulu? Hapana, mimi sikuruhusu kabisa Imrani. Anisia alizungumza vile kisha alinyanyuka kama mshale na kushuka kitandani haraka kweli kweli. Kwa usalama wako na maisha yako Anisia, ni lazima nirudi kule Ikulu kusudi nikafute ubaya wako. Kuja kwao hapa sio kwa ajili yako wewe, lakini kwa ajili ya mimi. Kuishi na mimi ni hatari sana juu yako wewe. Naomba nirudi Ikulu Anisia. Mimi sihitaji kabisa kusikia lolote Imrani. Ikulu kule ni hatari kweli kweli kwa maisha yako wewe. Tambua kwamba unawindwa kila mahali kama vile mnyama. Kila sehemu wewe unatafutwa tu. Alafu nataka urudi tena Ikulu? Hapana Imran, naomba hilo wazo futa kabisa. Nakuomba sana Imran, hilo wazo ondoa kabisa katika kichwa chako. Alizungumza pale Anisia akiwa anatia ngumu kabisa. Hakutaka kabisa kusikia habari ile ya mimi kurudi kule Ikulu. Anisia shujaa wa kweli, hajawahi kabisa kuogopa kufa. Kwa sababu hiyo ni njia ya kila mmoja kuipita. Huu ni muda wangu sasa kudhihirisha ulimwengu kwamba haki na usawa ipo kwa kila mmoja. Kwa hivyo kwa haki yangu mimi nitakuwa haki yako pia. Tuwe sambamba kimtazamo na kimawazo, tulijenge taifa imara. Unyonge koma kuanzia sasa hivi. Moyo wa ujasiri ingia katika milango yangu ya moyo, yote iko wazi kabisa kupokea matokeo yoyote ya mateso. Hii ndiyo njia ambayo nimeichagua, nife nikiwa natetea haki. Nilizungumza vile. Hata kama ni hivyo Imrani, lakini tunakosea sana kurudi kwa maadui zako. Tafadhali sana Imrani, maisha yako yana thamani kubwa sana kwangu mimi. Sihitaji kabisa nikupoteze. Tafadhali Imrani, hauna njia nyingine ya kubadilisha wazo lako kweli? Aliuliza pale, na huku sauti ya kilio ilikuwa inasikika kwa mbali kupitia sauti zile. Nilitingisha kichwa kwa ajili ya kwamba sitarudi nyuma tena kwa kile ambacho nilikuwa nimeamua. Akanitazama sana Anisia, akanisugulia upande wa mbele, akapiga magoti mbele yangu, akanishika mkono wangu kama ilivyokuwa kawaida yake, akanyonyoa uso wake ambao ulikuwa umelowa machozi na kisha alizungumza. Kama nilikubali kuhatarisha maisha yangu kukusaidia wewe, na Mungu alivyomwema si mchoyo wa fadhila, hujibu maombi kwa wakati, akakutoa katika hali ile mbaya isiyokuwa inaelezeka. Ndiyo huyo huyo Mungu pia ninayemwomba kuongoze katika kila hatua ambayo unaipiga, kila hatua ambayo unavuka. Imrani, hebu chunguza ni kwa nini kila hatua dua. Moyo wangu umekufa ganzi ghafla kusikia taarifa hiyo. Nimeshindwa kabisa kuhimili maumivu, hata nabubujisha na machozi mbele yako kama ambavyo unaniona. Nimekuomba ubadilishe wazo lako, lakini na wewe umesimamia msimamo wako tu. Sawa, mimi sina jinsi. Niliahidi mwenyewe kwamba utakapokuwepo wewe na mimi nitakuwepo. Basi kama unarudi Ikulu, naomba turudi pamoja. Alizungumza pale Anisia, na huku alikuwa ananitazama kwa huruma kweli kweli. Hapana Anisia, mimi nimechagua njia ya kurudi Ikulu kusudi wewe uwe salama. Kwa hivyo na wewe kunifuata Ikulu itakuwa ni hatari zaidi. Msaada wako ni mkubwa sana kwangu. Pengine naweza kusema kwamba bila wewe nisingeliona jua la leo hii, hata ukiza wake nisingeuona. Tafadhali sana Anisia, usilie. Mimi nakwenda na kuahidi kwamba nitarudi hapa nikiwa salama kabisa. Mimi sihitaji kabisa kusikia utarudi ukiwa salama au la. Nimeshasema kwamba Ikulu tutakwenda pamoja, mimi pamoja na wewe. Alizungumza pale Anisia na kisha alinyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Muda mfupi baadaye alitoka na kifurushi tayari kwa safari ya kuelekea Ikulu. Tunaweza kuanza safari sasa Imrani, alizungumza pale Anisia. Umedhamiria kweli Anisia katika hili? Sitaelewa chochote kile Imrani. Naomba tuende, kama tutakufa basi tukafe wote, na kama ni hatari basi tukute wote, mimi pamoja na wewe. Alizungumza pale Anisia. Sikuwa na jinsi ya kukataa kwa sababu Anisia alikuwa haambiliki kabisa. Alisimama katika msimamo wake ule ule. Tulitoka nje na kuhakikisha tumefunga vyema milango na kisha tulipita njia ya uani kuelekea Ikulu. Katika chumba cha Princess Failuna kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Dada, ni miezi miwili kasoro hivi sasa imepita kutokea tumemtoa Imrani hapa. Hatujajua kabisa hata hali yake inaendeleaje. Lini sasa twende dadangu tukamjulia hali? Asije kujiona ni mpweke sana, maana tumekuwa kimya zaidi. Alizungumza pale Prince Jabiri muda mfupi mara baada ya kutia nanga chumbani kwa dadake ambaye usiku alikuwa amekwenda kumjulia hali.
Ni kweli kabisa imekuwa ni muda mrefu sana naye Anisia hajatuma hata ujumbe wala hata siku moja kuja kutupatia taarifa za mgonjwa. Hapana dada, usimlaumu kabisa Anisia. Anisia mimi ndio nilimwambia kwamba asionekane kabisa huku kwa sababu ingeleta balaa kwake, kwa sababu tuko katika mtego, kumbuka. Kwa hivyo Prince Muniri angemshtukia na angemuweka kitanzini. Na hilo ni kweli kabisa mdogo wangu. Kwa hivyo ni lini sasa tutoroke tukamsalimia? Kati ya juma hili kesho kutwa tutakwenda kumjulia hali jamaa yetu. Isitoshe nimemkumbuka sana binti ule. Umemkumbuka eh? Na hasa huko usilo bwana dada. Umeshampenda Anisia nini mdogo wangu Jabiri? Hapana dada, kwani kumkumbuka mtu hadi wewe unampenda? Hapana, sio hivyo dada, mimi alinifurahisha sana siku ile ambapo alijitoa kumsaidia rafiki yangu. Ni hilo tu ambalo linanifanya nimkumbuke na sio kitu kingine. Hamna kitu hapo. Na mapenzi yenyewe ndio yanaanzaga namna hiyo hiyo, mwisho mnakuwa wanandoa kabisa. Hamna kitu kama hicho kabisa dada. Haya, shauri yako. Mimi nimemaliza, nasubiria kuona tu. Waliendelea kutania na kwa furaha mtu huyo na mdogo wake. Imran, ngoja nikupatie wazo moja kabla tujaingia hapa. Tulifika kwenye njia ile ya siri. Kabla sijaanza kuingia, Anisia akanituliza. Niligeuka na kisha kumtazama na nikazungumza. Ehe, zungumza. Namba kwanza tupite kwa Princess Failuna kule umsalimie naye kuone, na imani atafurahia sana mara baada ya kukuona. Princess ya Princess Failuna, kwani siku kwambia taarifa zake kukuhusu wewe? Uliniambia ndio. Basi sawa, tuende tukamjulia hali kwanza kabla ya yote. Atafurahi sana kukuona, maana watu walihaha siku hiyo na watu walishirikiana katika mbinu za kukutoa nje ya ufalme. Alizungumza vile Anisia na kisha akatangulia mbele. Alikuwa anajua vizuri kabisa njia ile. Haraka tulikatiza huko tukiwa tunaangalia usalama mahali pale hadi tunafika kilipo chumba cha Princess Failuna. Hatukufanikiwa kabisa kukutana na mlinzi yoyote yule. Momba, habari yako? Maana ni muda sana hatujaonana. Mara baada ya kufika mlangoni, Anisia alimtolea salamu askari mmoja wa zamu mlangoni pale. Askari yule aligeuka kwa shangwe na kuonyesha sura ambayo ilikuwa imejawa na tabasamu mororo. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona Anisia, na sio yeye tu, hata watumishi wote waliokuwepo pale pia walimsogelea Anisia na kumlaki kwa furaha kweli kweli. Ni muda sana Anisia, tumekukumbuka sana. Eti ulikwenda wapi mpenzi? Dada mmoja hivi mrefu mweusi alitokwa na sauti ile ya furaha kumhoji vile Anisia. Anisia alimgeukia na kisha kumjibu, nilikuwa likizo fupi ndugu zangu, hata mie niliwamisi sana mnajua. Alijibu vile Anisia. Wakiwa katikati ya furaha hizo, mara sauti ya mlango iliwaondoa katika furaha ile, na haraka kila mmoja akarejea katika eneo lake mara baada ya kumwona Princess Failuna akiwa na mdogo wake Prince Jabiri. Anisia? Prince alitokwa na neno la furaha na alikuwa anamtazama kwa jicho la bashasha binti Anisia. Imrani? Naye Jabiri pia hakukubali kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Alikuwa anahisi pengine akili yake ilikuwa inaota muda ule. Alifikisha macho kana kwamba alikuwa anazuruka ndotoni hivi. Akanitizama tena na kisha akanisogelea na kunigusa kabisa kujiridhisha kama sio ndoto ile ambayo alikuwa anaota. Imrani, ni wewe kweli Imrani? Hakuamini kabisa Prince Jabiri alikuwa anahisi pengine macho yake alikuwa anamdanganya kuniona mimi muda ule pale. Unachokiona mbele yako ndicho ambacho nakiwaza akilini mwako Prince Jabiri. Sijarudi kama mzimu Jabiri, ndio mwenyewe kabisa Imrani. Nilizungumza bali kwa furaha ajabu kumwona Jabiri mbele yangu. Jabiri hakuficha kabisa hisia zake. Alianguka na kutoa kifuani mwangu na kuachia kumbatiwa na kwa machozi ya furaha yakimtoka Jabiri. Hakuficha kabisa hisia zake mbele za watu ambao walikuwa wanashuhudia, na wengine walikwenda mbali na machozi kuwatoka bila ridhaa zao kabisa. Tukio hilo lilikuwa ni tukio la kuvutia na kusikitisha pia. Siamini kabisa macho yangu hiki ambacho nakiona mbele yangu jamani. Nataka niamini ni ndoto, lakini moyo unakataa kabisa kuamini kwamba hii ni ndoto. Nathibitisha sasa kwamba sio ndoto kabisa hii. Mungu mkubwa jamani, yani kwa hali ambayo ulitoka nayo hapa, hakuna mtu ambaye angedhani kama utapona umerejea katika ubora wako kuliko hata ulivyokuwa mwanzo. Misuli imekukomaa, kifua kimechanika. Anisia, hakika umenifaa sana, umejua kunifurahisha. Asante sana kwa matunzo uliyompatia rafiki yangu, kwa sababu bila wewe naamini asingelifikia katika hatua hii kabisa. Alizungumza vile kwa furaha kweli kweli Prince Jabiri, na ukusifa kedekede alikuwa anazielekezwa kwa binti Anisia. Naye Princess Failuna akanitazama kwa sekunde kadhaa na kisha akanisogelea mbele yangu, akanitazama kwa umakini mkubwa sana akiwa anazungusha macho yake juu mpaka chini. Sikujua kabisa kama wewe ni mzuri kiasi hiki. Unavutia sana Imrani. Tunashukuru kwanza kwa kurejea ukiwa fit karikiti shababi fulani hivi. Umenona hakika Imrani. Lakini hapa nje tunangoja kitu gani? Hebu tuingie ndani basi.
Hey, Johari, andaa kinywaji cha moto basi kwa wageni, aidha chai ama kahawa. Alitoa maagizo vile Princess Failuna, kisha aligeuka na kuanza kuingia ndani. Nami nikafuata kwa nyuma, lakini kabla sijamaliza hatua ya mwisho kukivuka kizingiti cha mlango, sauti ya kunong'ona ilipenya na kupasua tundu za masikio yangu. Sauti ile ikanifanya nisikamilishe hatua ile na kunifanya nisimame nisikie kilichokuwa kinazungumzwa. Nilituma shingo upande wa kulia mkabala wa bega, na kusikia lilikuwa limetega vyema kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza Jabiri pamoja na Anesia. Nilikuwa nahisi kuwa chizi kabisa, limanusura ningekuwa mwehu kwa ajili yako yani. Ukweli nimefurahi sana kukuona Anesia. Nilikumisi sana, vipi hali yako, naendeleaje? Sauti ya Jabiri ilipita kama kiwembe katikati ya moyo wangu na kuchana kabisa vipande vipande. Maneno yale yalikuwa kama chumvi juu ya kidonda hivi. Nashukuru Mungu mheshimiwa. Nami nimefurahi sana kukuta ukiwa mzima kabisa, alijibu vile kiufupi Anesia na kumkwepa Jabiri ambaye alikuwa ametanda njia. Lakini Jabiri alimshika mkono kisha aliendelea kuzungumza. Ukipata muda baadaye basi, kama hutotengwa na majukumu ya kazi, naomba uje chumbani kwangu tujumuike pamoja katika chakula cha usiku, alizungumza pale Prince Jabiri. Pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi nilikuwa na mawazo lukuki kichwani mwangu. Mzigo ule wa misumari nilishindwa kabisa na mtuke nane muda ule. Kwani Anesia atakuwa na mahusiano gani na mwana wa falme? Ni rafiki tu ama na mahusiano ya kimapenzi? Sasa nawaza kitu gani hiki? Nilipuuza tu na kutupilia mbali mawazo hayo ambayo yalikuwa yameanza kunisogelea na kuniondoa katika furaha ya muda ambayo nilikuwa nayo. Kisha nikazama ndani moja kwa moja mpaka alipoketi Princess. Na mara baada ya sekunde kadhaa walitangulizana wawili wale waliobaki nyuma, Anesia sanjari na mwana wa mfalme Jabiri. Kabla Anesia hajakaa kwenye kiti, Jabiri akamnyanyulia kiti na kisha kumpatia ruhusa kae, naye aliketi kwenye kiti kingine kilichokuwa kimemwelekea binti yule pia. Hadi anakaa Prince Jabiri, macho yote yalikuwa yameelekezwa kwa binti Anesia, kitendo kilichomfanya Anesia aone aibu zaidi na kupelekea kutupia macho yake chini muda wote tu. Nyumbani kwa Malkia Zureka, joto sio joto, baridi sio baridi, likawa linawakumba wale wale. Ilikuwa ni mara baada ya askari ambayo alikuwa amempatia kazi kurudi akiwa amechakazwa vibaya mno kwa kipigo. Mwili wake ulikuwa umelowa damu na jasho tupu. Alipiga magoti mbele yao na kuwapatia maelezo yote ambayo haya yalimfanya Prince Muniri alipokwa na hasira ya ajabu kweli kweli. Eti nini? Watu 50 na zaidi mnashindwa kumuua mtu mmoja kweli? Aling'aka vile Prince Muniri. Mheshimiwa, yule sio mtu wa kawaida kabisa. Sio mtu wa kawaida mheshimiwa. Tumeshindwa kabisa kumdhibiti, uwezo wake ni mkubwa sana. Uwezo wake wa kupambana ni mkubwa mno. Hashikiki kabisa mheshimiwa, naomba nisamehe bure mheshimiwa. Alizungumza vile kwa sauti iliyoambatana na mikwamo mingi na huku alikuwa anatweta kweli kweli. Pengine hali ile ilikuwa imechangizwa na mbio ndefu ambazo alikuwa amezikimbia mara baada ya kunusurika katika domo la mamba. Pumbavu kabisa wewe. Yaani unathubutu vipi kunyanyua mdomo wako na kuzungumza ujinga kama huo mbele yangu mimi? Yaani askari 50 wa kuaminika kabisa, tena umewachagua wewe mwenyewe. Alafu narejea kwangu ukiwa hai tu nasema kwamba nikusamehe? Una sababu gani ya kukufanya uendelee kuishi wewe? Alafu na huo ujumbe ambao umepewa na wewe unadiliki kuzungumza tu bila hofu yoyote, eti niandae sherehe ya kifo? Sawa basi, tangulia kuzimu ukaandae wewe hiyo sherehe. Alifyatua jambia lake kibindoni Muniri bila kuwa na huruma wala msamaha wote. Hakujali kabisa sauti ambayo alikuwa analalamika muda wote kuomba radhi muda mfupi kabla jambia halijakatiza shingoni mwa askari ule. Kwa kufanya vile, Muniri alikuwa anahisi kwamba atausafisha moyo wake, lakini wapi, moyo wake bado ulijikunja pindi ujumbe ule ulipokuwa unarudi kichwani mwake zaidi. Sherehe ya kifo. Yaani Imran kabisa anatangaza vita na mimi? Basi sawa, nitakuonyesha. Alikuwa anawaza vile Prince Muniri, lakini akiwa katikati ya mawazo hayo alishtuka mara baada ya sauti ya makofi kusikika. Aligeuka haraka na kisha kutizama ilipokuwa anatokea makofi yale. Mama, vipi, una sababu gani ya kufanya hivyo? Aligeuka na kisha kumtupia swali hilo mamake Malkia Zureka ambaye ndiye alikuwa anapiga makofi. Sasa unafikiri kumuua huyo mtu asiyekuwa na hatia yote ndio umemaliza tatizo? Aliuliza vile mamake. Hata kama mama atazungumzaje ujinga kama huu mbele yangu mimi? Alafu watu 50 wanashindwa kabisa kumuua mtu mmoja kweli? Hii si ajabu kabisa mama. Huyo Imran ana uwezo gani wa kuwadhibiti watu 50 kweli? Na kingine kinachoniumiza zaidi mama, eti niandae sherehe ya kifo. Kivipi sasa mama? Hakustahili kabisa kupona mwanaharamu mkubwa huyo, ndio maana nimemkatilia mbali kichwa chake. Alijibu vile kwa hasira kweli kweli Prince Muniri. Unayemuuliza hayo maswali ni nani? Bila kupasa uyajibu wewe mwenyewe maswali hayo.
Unataka mimi ndio nikujibie maswali hayo? Wewe vipi sasa? Swali yataka mwenyewe sasa. Ulishindwa kumuua siku ile nimekupatia kazi, hatimaye akapotea kusikojulikana, alafu leo unakujaje kuniambia ujinga mimi kama huo? Mwana kulitafuta, mwana kulipata, utajua mwenyewe, alijibu vile Malkia, na huku alikuwa anaonyesha hasira za wazi kabisa. Uzuri wa sura yake ulififishwa kabisa na nyama ndogo laini za uso ambazo hizi zilikuwa zimejikunja sawa sawa na kutengeneza ndita hivi. Huu ndio muda wangu sasa wa kuonyesha Muniri ni mtu aina gani. Hii sasa imepindukia mipaka. Eti niandae sherehe ya kifo? Huyu ananijua vizuri ama ananisikia mimi? Subiri sasa ajiroge kuingia katika ufalme ndio atajua yeye ni swala na ameingia kwenye zizi la simba. Mama, nakuahidi huu ndio muda wangu kudhihirisha ubora wangu ambao haujawahi kabisa kuona kabla. Yaani huyu kidudu mtu huyu ni mdogo sana kwangu mimi. Sitoruhusu kabisa mjinga yote kunidhalilisha kiasi hiki. Alikuwa anatamba vile Muniri, lakini mamake alipuuza tu, hakutaka kuendelea kusimama nje. Aligeuka na kisha kuingia ndani mwake haraka. Alifunga mlango na kutulia humo. Muniri alivamia mlango wa mamake na kugonga kwa nguvu, na huku alikuwa anaita jina la mamake, lakini mamake aliweka pamba masikioni mwake kama hamsikii vile. Kwa muda wa dakika kadhaa Muniri alitulia nje ya chumba kile cha mamake bila mafanikio. Hatimaye alifungua njia na kutoka kurudi chumbani mwake tu. Chumbani kwa Princess Failuna kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Moyo wangu kiukweli haukuwa na amani hata kidogo. Nilikuwa najiuliza maswali, hivi ninayempenda nitamuona tena? Nikapata wasiwasi mkubwa sana. Ndiye nilifanya kuwa rafiki wangu wa karibu muda wote. Nilishindwa kumeza hata fundo la maji kwa amani kwa sababu koo langu lilikauka kabisa. Siku zote maisha yangu yalikuwa ni ya taabu kabisa, hata nikikuanza Imran rafiki yangu kipenzi. Sio hata ulikuwa unaendeleaje. Leo hii sasa nazishusha shukrani zangu za dhati kabisa kwake Maulana, kwa sababu naamini ndiye aliyewezesha tuweze kukutana tena. Muda mrefu tulikuwa kimya kabisa ndani mle. Hakuna mtu yeyote aliyekuwa amefungua kinywa chake zaidi ya Jabiri, ambaye huyo alianza kufungua ukurasa mpya kabisa wa mazungumzo ambayo alinifanya nitoe kikohozi kidogo kukarabati sauti, na kisha mara baada ya kuona kwamba ilikuwa imekaa sawa nikanyanyua uso wangu na kumwelekea. Kisha nilifungua kinywa taratibu na kumjibu. Na mimi nitamshukuru nani mwingine kama sitawashukuru kwa umoja wenu, kujitolea kwa nguvu zenu zote, kufa na kupona kuyaokoa maisha yangu mimi. Hamkujali kabisa nyadhifa pamoja na heshima ambazo mko nazo. Mliamua kwa pamoja kuzungumza kwa lugha moja mliosikilizana na kuelewana. Nikwambie ukweli tu ndugu yangu, dunia hii unapoizungumzia utazungumzia mtu wa kwanza binadamu, na si binadamu tuko wengi mno. Geuka sasa watazame nyuso zao, utasema kwamba hawa ni watu wema. Lakini ukiamua kutafuta mtu mwenye utu kati ya binadamu wengi, inawezekana ukataabika sana kumpata. Pengine katika fungu la watu 10 huenda usipate hata mmoja. Aidha utapata walau huyo mmoja tu, lakini katika fungu lenu watu wanne wote mmekuwa na utu. Hapo inanipatia moyo sana na kunifanya niamini kwamba wakati mwingine umoja hushinda wengi. Ni kweli kabisa, umoja ni nguvu na utengano ni dhaifu. Hamkukubali kabisa kuruhusu katikati yenu aingie mdudu wa utengano, mkashikana kwa nguvu zote. Na mimi nawaahidi kwamba kama mlinishika, na mimi pia lazima niwashikilie vyema, kwa sababu baba yangu amenipatia funguo bora ya maisha pamoja na misemo mingi ya ajabu ambayo karibia kila msemo unaokaribia ukweli. Baba aliniambia kwamba unaposhikwa basi shikamana, kwa sababu aliyekushika haijalishi kashika wapi, wewe shikamana. Nami nawaahidi nitawashikilia hata hapo pumzi ya mwisho ya maisha yangu itakapokuwa inafika. Wow, una maneno konto sana Imrani. Yaani hadi mwili wote umenisisimka jamani kwa raha ya maneno yako ambayo yameteremshwa kwa rafudhi safi ambayo imepitisha ujumbe maridhawa kabisa. Imrani, wewe ni mtu na nusu, alisifia vile Princess Failuna, na huku alikuwa anaachia tabasamu laini. Alikuwa ananichombeza kwa jicho la uchokozi, jicho mlenda kabisa. Nashukuru sana Princess, msaada wako haujapotea bure. Mungu atawalipa kwa fadhila zenu zote ambazo mlinitendea. Nilimjibu vile Princess. Usiseme hivyo Imrani, kushukuru tu inatosha, nazo ni fadhila umerejesha pia, alijibu vile. Imrani, tukiachana na hilo, kuna jambo moja naomba unisaidie kwa sababu limekuwa likiniumiza sana kichwa. Jambo lenyewe linaanzia kwako na sio baya, bila naomba tu unisaidie kama hutojali. Ukweli wako ndio utakufanya uwe huru ama ndio utakuweka huru, alizungumza vile Jabiri, na ukweli alikuwa ananitazama usoni. Unaweza kuzungumza tu Jabiri. Nilitoa ruhusa Jabiri aulize, lakini kabla Jabiri hajanyua mdomo wake na kuzungumza, iliibuka sauti kubwa ya ngoma ambayo ilikuwa inalia mfululizo. Ni kitu gani hicho? Ni ngoma ya wito Ikulu. Huenda kuna jambo baya ama la hatari limetusogelea.
Huo mlio wa ngoma hiyo ni mlio wa swala la dharura kabisa na la haraka. Dada pamoja na nyinyi wengine basi tusogeni Ikulu mara moja, alizungumza vile kwa msisitizo kweli Prince Jabiri na kufukia ile mada ambayo alikuwa ameanza kuizua. Hakukuwa na muda wa kupoteza tena. Kila mmoja alisimama wima na kutoka haraka chumbani mle. Sio Jabiri wala Princess, wote tuliondoka kwa kasi, na huko nyuma msafara mkubwa wa Princess pamoja na walinzi wake walikuwa wanadumisha ulinzi nyuma yake. Walikuwa wanaelekea pia kule ambako ngoma ilikuwa imelia. Nyinyi mtabaki basi hapa, wacha mimi na dada tuingie ndani tukachukua taarifa, na nyinyi tutawapenyezea tukitoka, naona misafara mingine pia imeshafika, alizungumza vile Prince Jabiri muda mfupi mara baada ya kufikia mlango wa ikulu. Bila shaka sikuwa na uoga kabisa na wa kuniuliza ni kwa nini niko pale, kwa sababu nilikuwa katikati ya msitu wa watumishi na walinzi wa Princess Failuna. Jabiri mara baada ya kutoa maelezo yale alifunguliwa njia na walinzi na kuzama ndani ya ikulu, na muda mfupi baadaye sauti kubwa ikaibuka. Heshima kwako Malkia. Sauti ile ilimfanya kila mmoja ainamishe shingo yake chini kutoa heshima kwa Malkia. Malkia alikatiza kwa mwendo wa madaha kweli kweli na kwa mwingine, bali huyo alikuwa ni Malkia Muhia ama Munira kama jina lake jingine linavyosomeka. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Kujua itakuwaje, basi endelea kufuatilia simulizi hii katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10. Na kama wewe una application ya SMX app katika simu yako, bila shaka utakuwa umeshaimaliza kabisa simulizi hii nzuri ya Itakuwaje. Na kama bado haujawa na application hiyo, basi nakusihi uweze kuipakua Play Store kutumia simu yako Android, alafu enjoy mwendelezo wa simulizi hii nzuri inaitwa Itakuwaje. Mimi naitwa Felix na hapa ni Simulizi Mix. Nakumbuka kwamba simulizi ya Kifo cha Hawala season 2 inaendelea hapa kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili saa 10 jioni, na tuna simulizi nyingine nyingi tu ambazo pia utazipata hapa pamoja na kwenye application ya SMX app. Ni wewe tu kutumia muda wako kusikiliza simulizi. Simulizi zipo za kutosha tu. Karibu sana.